Na kuelekea Tanzania ya viwanda, taasisi ya utafiti ya kilimo ya Naliendele mkoani Mtwara inatoa mafunzo kwa maafisa ya kilimo wa magereza kutoka mikoa inayoanza kulima zao la korosho ili kuhakikisha wananchi wa maeneo hayo wanapata uelewa wa zao hilo. Akifungua mafunzo hayo, kaimu mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Profesa Haji Mponda ametaja mikoa hiyo kuwa ni Dodoma, Singida, Tabora na Kilimanjaro. Tuungane na Martina Ngulumbi kwa taarifa zaidi.
Maafisa wa magereza kutoka mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora na Kilimanjaro wakipatiwa mafunzo ya namna ya kuzalisha miche ya mikorosho na kudhibiti wadudu waharibifu yanayotolewa na Taasisi ya Utafiti ya Kilimo ya Naliendele hapa mkoani Mtwara, lengo likiwa ni kuhakikisha teknolojia hiyo inasambaa katika mikoa yote ambayo inalima korosho. Akifungua mafunzo hayo, kaimu mkurugenzi wa taasisi hiyo Profesa Haji Mponda amesema hatua hiyo itasaidia kupunguza gharama za wananchi kutoka mikoa hiyo na kuja kufuata miche mkoani Mtwara ambayo sasa itakuwa inazalishwa katika maeneo yao.
Sasa sisi huku kanda ya kusini kazi yetu kubwa ni kufanya utafiti wa zao la korosho, tunafanya utafiti wa zao la mbegu za mafuta, tunafanya utafiti wa zao la muhogo, yani kitaifa. Kwa hiyo ina maana kwamba teknolojia zote za Tanzania zinazohusu korosho zitatoka Naliendele. Teknolojia zote zinazohusu mbegu za mafuta ambayo ni ufuta, karanga na alizeti zitatoka hapa Naliendele. Zikitoka hapa ndo zinasambazwa katika nchi nzima. Kwa hiyo na uhakika kuja kwenu hapa mtajitahidi vile vile kujifunza na vitu vingine, kwa sababu haya mambo yanakwenda sawa sawa. Mtu anayelima korosho halimi korosho akavuna mwaka wa kwanza, atakuja kuvuna mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Kwa hapa katikati lazima atakuwa ameintercrop na karanga na ufuta na alizeti na vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri mchukue nafasi hii pamoja na korosho, lakini mjifunze na vitu vingine. Na bahati nzuri wakuu wa idara wa hizo program nyingine wako hapa.
Wakizungumzia mafunzo hayo, maafisa hao magereza wameshukuru taasisi ya Naliendele na kuihakikishia serikali kuwa wako tayari kushirikisha wananchi kuchangamkia fursa ya kulima korosho ambalo ni zao kuu la biashara na uchumi wa nchi.
Tumekuja hapa Naliendele kujifunza juu ya uzalishaji wa zao hili la korosho na magonjwa, namna ya kudhibiti magonjwa ya uzalishaji wa korosho. Kwa kweli teknolojia nitakayoipata hapa nitaweza kuendeleza sana kwa korosho kwa wananchi wangu wa mkoa wa Dodoma hasa, kwa sababu mkoa wa Dodoma umeonekana kuwa ni potential kwa zao la korosho.
Kama anavyosisitiza Mheshimiwa Amiri Jeshi wetu kwamba anataka iwe nchi ya uchumi ya viwanda, na sisi kama jeshi la magereza tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hizi fursa zinazopatikana, kwa mfano kwenye zao la korosho, tutapata viwanda, tutazalisha, uwezo tunao, nguvu tunazo. Tulikuwa tumepungukiwa na teknolojia, ndio kama ndio hiyo tumeifuata teknolojia, tutaifanya ili kufikia malengo ambayo yamewekwa na serikali yetu.
Tumeamua kuingia kwenye zao hili la korosho baada hii taasisi ya utafiti ilifika kule kwetu Singida, ikaona hata ardhi yetu hii inafaa kwa ajili ya uzalishaji wa korosho, na ndio maana tukapata mwaliko kama wa kujifunza na kuweza kutanua kilimo cha korosho, kwa maana kwamba taasisi ya utafiti imeshagundua kwamba wana uwezo wamezalisha tuseme ni aina kama 54 hivi za mbegu ambazo zinafaa kwa nchi nzima Tanzania, na lengo ni nchi nzima iwe ya uzalishaji wa korosho, ikiwezekana iwe ni ya kwanza duniani.
Wito tunaotoa kwa bodi ya korosho pamoja na kituo hiki cha utafiti, kwa kuwa tangu hapo mwanzo wenyewe wamekuwa ni kitu kimoja kuweza kuhakikisha kwamba sehemu zile ambazo zimekuwa na hali ya ukame wameweza kushauri watu waweze kupanda mazao ya korosho ambayo anaweza akaja kuwa mbadala ya mazao yale ambayo watu wamezoea. Naomba waendelee tu kwamba kusisitiza pamoja na kuisimamia, kwa sababu kila kitu katika nchi ni kuisimamia, wasiachie katikati.
Kwa mujibu wa Profesa Mponda, uzalishaji wa zao la korosho hivi sasa umefikia tani 265,000 Tofauti na miaka ya nyuma ya 1983 hadi 1986 uzalishaji ulikuwa tani 16,000, lakini hivi sasa wamejipanga na kuhakikisha uzalishaji unaongezeka. Nikiripoti kutoka Mtwara, Maritina Ngulumbi, TBC.